Baada ya mchezo kuisha, mi huwa naanza kupitia mitandao ya kijamii kusoma kwanza opinion za watu. Unajua unaweza ukawa unachokiamini wewe, kumbe uko peke yako, wanachokiamini watu wengi. Kwa hiyo lazima upite uchukue na opinion za watu wengine.
Mm.
Nafikiri watu wengi walikuwa wanashusha lawama kwa benchi la ufundi la Simba, especially wakimtarget Pablo kwamba hakuwa na mpango mzuri wa kucheza ile Berkane ugenini, na mashabiki wengi pengine walikuwa wanatamani kuiona Simba ikiwa imefunguka, ikiwa inacheza soka la kupishana, wakiwa na hiyo confidence ya kuonyesha kwamba Berkane tuna uwezo wa kucheza offensive football, mpira wa kushambulia hata mkiwa mnacheza kwenu.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa nikawa nimekaa najiuliza, kwanza nikatazama Berkane kutoka mchezo wao uliopita ambao walipoteza goli 3 dhidi ya ASEC, safari yao kurudi Morocco. Nikarudi kuwatazama Simba mchezo uliopita, sare ya 1-1 dhidi ya Gendarmerie kule Niger, safari yao kwenda Morocco.
Mm.
Unachokuja ukiona Musa, kwanza Berkane waliwahi kufika haraka Morocco. Simba kwa miundombinu ya Afrika ilivyo iliwalazimu waende Uturuki, yani waende Ulaya afu warudi Afrika.
Mm. Uturuki. Mm. Afrika.
Walifika Morocco siku mbili kabla ya mchezo, tatu, yes, kabla ya mchezo.
Mm. Mm.
Na yenyewe hawakufika mjini Berkane, walifika mji tofauti ambao ni kilomita 60 mpaka ufike Berkane.
Mm. Mpaka ufike huko Berkane. Mm.
Na kwa mujibu wa mwandishi ambaye alikuwa kule, kaka yetu Patrick Nyembela, anasema kwa gari ni safari ya dakika 45 kwa gari.
Ndio. Mm. Mm.
Na anasema kwa nini Simba hakufikia Berkane? Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Simba ni kwamba pale Berkane hoteli zote kubwa zenye hadhi ya Simba kufikia zinamilikiwa na mmiliki ama anayemiliki Berkane.
Mm. Berkane.
Kwa hiyo Simba akasema hapana, hatuwezi kunasa kwenye mtego huo.
Ah.
Sisi tutakaa mbali.
Waliogopa AC.
Sisi tutakaa mbali alafu tutakuja.
Mm. Mm.
Nimeanza kukupa hiyo scenario ya nje ya uwanja, safari kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Mm.
Alafu tutafika nikwambie opinion yangu ilipo. Kuja kwenye mchezo wenyewe Musa, Simba walikuwa na session zisizozidi tatu, yani vipindi vitatu vya mazoezi kuelekea kwenye mchezo ule.
Mm.
Simba katika kundi lao na kundi la Afrika lilivyo, tunakubaliana kwamba kila timu huwa ina target pointi 10.
Ndio. Mm. Mm.
Nishinde michezo yangu ya nyumbani mitatu, nitafute sare moja ugenini.
Ndio, sare moja ambayo sare kashapata.
Si unanielewa?
Eh,
Pointi 10 ni wastani wa asilimia 80 mpaka 90 wewe unafuzu kwenda hatua inayofuata. Huwa inatokea mara chache sana mtu afuzu, lakini ni wastani mzuri wa mtu kuqualify hatua inayofuata.
kabisa.
Kwa hiyo kwa malengo hayo, Simba alishashinda mchezo mmoja wa nyumbani, akapata sare mchezo wa ugenini.
Mm.
Anakwenda kutafuta nini mchezo wa tatu wa kwenye kundi na mchezo wa pili wa ugenini. Bila shaka Simba alikuwa anakwenda kutarget alama moja nyingine.
Nyingine.
Na hiyo alama unaitarget kwa kutazama mpinzani unayecheza naye.
Mm.
Yule ni Berkane ambaye ana wasifu mzuri sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho na ana rekodi nzuri sana kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Mm.
Sasa changamoto hiyo ya usafiri tayari imempunguzia nguvu Pablo kwenye kujiandaa tactically. Lazima upate wanasema ile 6 week, no, 1 week cylinder kwa ajili ya kuitengeneza timu yako kuelekea kwenye mechi ambayo itaanzia na recovery. Utakuja kwenye sijui utengeneze tactics, utengeneze nini, utengeneze strategy, mpango wa mechi. Kwa hizi siku tatu ambazo Simba walisafiri, ina maana Simba walipata recovery yao wakiwa angani.
Mm.
Tukubaliane, yani recovery waliipata wakiwa kwenye safari. Yaani unasafiri, mnakaa muda mrefu, na kwenye football hiyo si recovery, sio recovery. Unajua watu wakisikia neno recovery wengi wanafikiri ni kulala. Football sio kulala. Lazima uende kwenye uwanja wa mazoezi ndio ukatafute recovery, sio kulala.
Niko train. Eh.
Sasa kama unaitaka alama moja against team yenye quality kama Berkane, mimi pia ningekuwa Pablo, ningeifanya Simba icheze defensive approach.
Mm.
Ningefanya Simba icheze kwa mpango wa kujilinda.
Kuzuia.
Na walikuja na mpango huo. Kama unakumbuka Musa, Simba walicheza 5-4-1.
Mm.
Walikuwa na ukuta wa nyuma wenye watu watano.
Mm.
Yaani ukimweka Shabalala, ukimweka Kapombe, Kennedy, ukimweka hapo no, ukimweka Onyango, ukimweka na Henok, hao ni watu watano.
Nyoni. Onyango eh. Mm.
Alafu holding wao ni Erasto Nyoni ambaye pia na yeye hana sasa hivi kilomita nyingi za, hana mapafu yale ya kukimbia kilomita nyingi kwenda mbele, atabakia pia nyuma kwenye ukuta.
Nyoni eh. Mm.
Kwa hiyo Simba walitarget kucheza na low block kwenye defensive approach.
Kwamba sisi tupaki basi tuzibe hii mianya. Sasa mtu anaweza kukwambia haikufanikiwa. Wewe kama ni mtu ambaye unaelewa mpira utamuuliza how haikufanikiwa. Musa, si Berkane amefunga magoli mawili. Yale magoli mawili hayatokani na kitu kinaitwa tactics. Kinatokana na kitu kinaitwa techniques. Set pieces, mpira ule wa free kick ni technique, sio tactics. Yani sio mbinu, ni ufundi.
Sio mbinu, ufundi wa mchezaji kama mchezaji ama timu kama timu.
Si unanielewa eh? Yani ule ukuta ulivyokaa, Aishi alipanga ukuta wake na position yake, kila kitu kilikuwa sahihi. Technique sasa ya mpigaji pale, hata angekaa Edward Mendy, kama ule mpigaji ana technique, ana ufundi mzuri, kauvusha ule mpira juu ya ukuta, umetarget kwenye ile eneo pale Musa,
Na alipiga kweli kweli.
Afu umeenda kula nguzo pembeni kabisa.
amepiga baa, alipiga, si unaelewa? Ndio sababu hata angekuwa Edward Mendy, angekuwa sijui, nataka nimtaje Asbalaga, angekuwa kipa yoyote unamjua wewe na ubora duniani, asingeweza kwenda pale.
Legea.
Kwa hiyo ile ni technique ya mpigaji. Goli la pili ni kona. Then tunazungumza kuhusu technique ya mpigaji wa kona. Unaelewa? Simba tunazungumza kuhusu tactics kwenye kuzuia kona, ambao ni tatizo ambalo halijaanzia kwa Pablo. Ni tatizo ambalo viongozi wa Simba wamejaribu kulitatua kwa kusajili wachezaji wengine tofauti tofauti, kuleta walimu tofauti tofauti, na bado hajatafutwa ufumbuzi. Tutakuja kulijadili hapa, labda pengine kama watusikiliza leo wakaanza kutafuta solution yake. Kote huko Musa, hakuna mahala ambako Berkane waliiadhibu Simba kwenye tactics, kwenye ule mpango wa Simba wa kujizuia, kwamba waliweza kupitisha mpira nyuma ya ukuta wao, wakaona zile penetration, wakaweza kuwaadhibu.
Ndio.
Waliwaadhibu kwenye technique. Ukienda kwenye tactics, ndio maana jana ulimwona Tuisila Kisinda alikuwa hana madhara makubwa. Kwa nini? Kwa sababu Simba walikuwa hawana hizo nafasi za wazi za kukimbia nyuma,
Yeah. Kuna kipindi kwa mwana anacheza katikati.
akabidi arudi nyuma, yani kwa sababu ili awe comfortable na mpira na system ya Simba lazima drop chini, apokee mpira akiwa mwenyewe, aone space kubwa ndio aweze kuja. Lakini wachezaji ambao walikuwa comfortable kucheza ni wale ambao walikuwa wako top kabisa kwenye ubora wao wa kucheza kwenye half spaces. Kupita haraka kwenye half spaces, wao walikuwa wanaweza at least kuwasumbua Simba. Kwa hiyo kwa first half Simba walihukumiwa na kitu kinaitwa technique, ubora individual wa wachezaji wa Berkane. Sasa watu wanasema kuhusu Simba hawakuweza kushambulia, yani sasa tumebaki basi, kwa nini hatukuwa tuweze kucheza offensive tukishapata mpira? Hapa inaibuka hoja ya pili Musa, na watatusaidia pia wasikilizaji. Ni lini tena ilikuwa mara ya mwisho Simba kucheza kwenye low block? Yaani Simba kucheza na approach ya kupaki basi. Kwenye ligi yetu hakuna mechi hata moja kwa misimu takriban 4 mfululizo Simba aliingia uwanjani akacheza na low block defensive system, kama anakwenda kupaki basi. Hakuna.
Hamna.
Yaani dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya mtu yote anacheza katika mpira wa ligi hii, Simba hajawahi kucheza kwenye low block. Msimu huu kwenye michuano hii ya Afrika Musa, Simba kaanzia na Jwaneng Galaxy. Simba hakucheza kwenye low block defensive system. Alishinda goli 2 ugenini kama unakumbuka, si ndio? Akaja akafa hapa kote hakucheza mfumo wa kupaki basi. Dhidi ya Red Arrows ni hivyo hivyo. Maana yangu ni kwamba kama timu haina mazoea ya kudefend kwenye low block, inahitaji muda wa kutosha kwenye uwanja wa mazoezi kutengeneza hiyo pattern na kuifanyia kazi.
Kufanyia kazi.
Yaani jana Simba alikuwa anahitaji roho ya Prisons.
Sasa unaona eh? Yaani kuna watu ambao wameshazoea zile session, wanajua kabisa kwamba low block ina principle hizi.
Na wanafurahi wengine.
Yes. Tukipokonya mpira transition yetu itaanzia wapi? Kwa hizo ni details ambazo huwezi kuzipata kwa session mbili za uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo nasema mpango ulikuwa sahihi kwa sababu huo mpango huwa haufanyi mara kwa mara, haupo kwenye vichwa vyao wachezaji.
Sawa.
Ndio maana ukipata mpira ulikuwa unahisi timu ina kama inapotea hivi, ni sawa kufanya nini? Hauoni. Second half, kipindi cha pili, Berkane washapata goli 2 na wanajua Simba alichokifanya kule Niger. Alivyorudi akarudisha goli moja kwenye ule mchezo, mechi ikaisha sare. Wakasema no, hatuwezi tena kuendelea kuwa ndawazimu kufunguka hapa. Tushushe tempo ya hii mechi, tucheze kwenye tempo ya kati. Tempo ilivyoshuka, Simba wakamuingiza Bernard Morrison. Timu ikaja kwenye mid block, ikatoka kule nyuma, ikaja kwenye mid block. Na ndio moment ambako ukaanza kuona sasa at least Morrison anapokea mipira, asijui Jimson anavyoingia akawa na madhara, Sakho anaweza kudrive, msaada upo. Baada ya Simba kuja kwenye mid block, maana kuanza kukabia katikati. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu cha kwanza Simba amehukumiwa na quality ya Berkane, ubora wa Berkane individual, kwa sababu set pieces iliyohukumu Adam Ba ni quality ambayo yuko nayo.
Kwenye kona ni quality ya Berkane kuadhibu pale, lakini tactics mimi sioni mahala ambako nasema Pablo, embu beba hizi lawama, beba hizi lawama, kwa sababu nimekwambia issue ya kona, issue ya set pieces ni issue ambayo Simba amejaribu kuisolve kwa wachezaji tofauti tofauti na walimu tofauti tofauti, lakini bado haina muendeleo, yaani muonekano kwamba imeshapatiwa.
Sawa.